Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani katika Suratul Baqara kuna aya mbili zimefuatana, aya nambari 280 na aya nambari 281. Ya 280 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ya 281 Mwenyezi Mungu anatuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ya 280 inazungumzia suala la maisha yetu ya kila siku, kwamba sisi tunahitajiana. Inawezekana ukafikwa na jambo ukalazimika kukopa kwa mwenzio, akukopeshe, unachukua mali ya mwenzio kwa mkopo, na huko mkikubaliana kwamba utamlipa muda fulani. Baada ya kukopa, inawezekana aliyekopa kwenye muda aliyosema atalipa, ikawa muda ule umefika na uwezo wa kulipa kwa wakati ule hana. Aya 280 Mwenyezi Mungu analiangalia hilo, anatuambia wa in kana dhu usratin, ikiwa yule aliyokopa yuko kwenye wakati mgumu, hawezi kulipa kwa wakati ule, fanadhiratun ila maisara, Mwenyezi Mungu anasema apewe muda mpaka pale atakapokuwa sasa anaweza kulipa. Lakini wa antasaddaqu, kama mnao uwezo zaidi mkafika pahala nyinyi mliokopesha kuweza kusema hii ni sadaka, kusamehe kutokana na hali ya yule alivyo, anasema khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi ikiwa nyinyi mnajua. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu anatuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, alafu kila nafsi italipwa kwa kile ilichochuma, na siku hiyo hakuna atakayedhulumiwa. Aya mbili hizi zimefuatana, lazima ziwe na maana kubwa kwetu, kwamba wewe ambaye umemkopesha mwenzio unamdai, Mwenyezi Mungu anakutaka ikithibitika kwamba yule kwa wakati wewe unaotaka akulipe uwezo huo hana, Mwenyezi Mungu anataka umpe muda mwenzio. Mara nyingi sisi huwa kinyume, unamkopesha tena, wakati mwingine ukigundua sasa hivi anaweza kulipa, humkumbushi, hutaki, unamtegea mpaka ukigundua kwamba sasa hawezi kulipa, hapo ndo unakuja kwa nguvu zote ili umdhalilishe pengine mwenzio, ili umfedheheshe kwa familia yake. Mwenyezi Mungu yeye anasema fanadhiratun ila maisara, mpe muda.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kulifafanua hili anaeleza kwamba kulikuwa na mfanyabiashara akikopesha watu, kisha mwenyewe anazunguka kukusanya madeni yake na wanawe. Akikutana na anayemdai ambaye hali yake si nzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bwana yule qala lifitianihi, alikuwa anasema kuwaambia wanawe, tajawazu anhu, mpeni muda, mwacheni, la'alla Allaha an yatajawaza anhu, kwa kufanya hivi huenda na sisi Mwenyezi Mungu akatupa msamaha kwenye yale tuliyomkosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fatajawaza Allahu anhu, akapata kile alichotaka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pahala pengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sarrahu an yunjiahu min kurabi yaumi alqiyama, yule ambaye anapenda anafurahishwa na kupata kuokolewa na shida za siku ya Kiyama, angependa aokolewe na shida za siku ya Kiyama, falyunafis an mu'siri, amfanyie wepesi yule ambaye yuko kwenye hali ngumu, hawezi kulipa wakati ule, au yadaa anhu, au kama anaweza amsamehe kabisa. Kama unataka kuondoshewa, kuokoka wewe na zile shida za siku ya Kiyama, njia ni mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule unaomdai akiwa hana uwezo wa kukupa wakati ule, kubali udhuru wake, upange tena lini atakuwa na nafasi ya kupe, na kama unayo nafasi zaidi msamehe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man andhara mu'sira, mwenye kumpa muda yule ambaye amekwama kumlipa yeye, au tasaddaqa alayhi, au akaamua kumpa sadaka kuwa amemsamehe, adhallahu Allahu fi dhillihi yawm alqiyama, huyu atawekwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamuweka siku ile ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, waliosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, adalla Allahu 'abdan fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, Mwenyezi Mungu atamuweka katika kivuli mja siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa cha kwake yeye. Mja ambaye andhara musiran au taraka ligharimi, yule ambaye amempa nafasi ndugu yake aliyomkopesha akawa na hali ngumu wakati ule hawezi kumlipa, akampa nafasi akamstahimilia, au Akamsamehe yule ambaye yeye anamdai. Lakini hili lina pande mbili. Kuna pande ya mwenye kudai, anazo fadhila katika kufanya haya tuliyoeleza, lakini kuna upande wa mwenye kudaiwa. Huyu anayekwenda kukopa anatakiwa kwanza afanye kitu wanazuoni wanaita tahsinu nia. Nia yake iwe njema, kwamba ni kweli ananuia kukopa na ana nia ya kurejesha alichokopa. Kama nia yake haikuwa hivyo, anaingia katika matatizo makubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man akhadha amwala nnasi, mwenye kuchukua mali za watu, yuridu adaaha, lakini lengo lake ni kulipa, kutekeleza kile ambacho amekubaliana alipochukua mali za watu, ana nia hiyo, adda Allahu anhu, Mwenyezi Mungu atamuwafikisha, atatekeleza, na kuna malipo makubwa ndani yake. Waman akhadha yuridu itlafaha, na yule mwenye kuchukua mali za watu, toka siku ile anayokopa anajua kwamba yeye hana nia ya kulipa. Toka siku ile anaolalamika na kuomba sana, moyoni mwake kashaweka nia kwamba akiondoka harudi tena. Atlafahu Allah, Mwenyezi Mungu naye atamvurugia huyu mtu, kwa maana ataadhibiwa. Wanazuoni wakasema adhabu ile inaweza kuanza hapa hapa ulimwenguni au siku ile ya Kiyama akajikuta hana kitu, akawa ni muflis. Kuna watu watakwenda siku ya Kiyama wakiwa na thawabu nyingi, lakini moja ya vitu vitakavyowaondoshea thawabu zile wakaingizwa motoni ni mali za watu. Anakusanya tu huyu, afanye nini unachotaka ili akuridhishe kwamba ukimpa atarudisha, yuko tayari. Utaleta wanasheria wa kila namna, yuko tayari, lakini nia yake si kukulipa. Asifurahie kwamba amepata, ajue kwamba anajikatia kipande cha moto wa Jahannam. Pahala pengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisema kwa mwenye kukopa, ayuma rajulin yadinu daina wa huwa mujmi'un alla yuwaffiyahu iyyah, mtu yoyote anayechukua deni na ilhali ameweka dhamiri kwamba hatolipa, laqiya Allah sariqan, huyo atakutana mbele ya Mwenyezi Mungu, anakutana naye akihesabiwa siku ile, siku ya Kiyama, kwamba yeye ni mwizi. Mawili haya tuyaangalie vizuri sana. Anayekwenda kukopa awe na tahsinu nia, nia yake lazima iwe amana ya watu, anakusudia kuirejesha, atakuwa yuko salama. Akikusudia vinginevyo hayuko salama. Na huyo anayekopesha awe anatoa muda yule anayemdai akisema sasa hali yangu si nzuri, asimvizie kwamba iwe mbaya ili amwadhiri katika jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika pande zote mbili. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika waliowema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر المبشرين بالجنة من أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.